Nasikia mnasema two term.
It's like mixing oil with water.
Mimi naambia Gachagua, William Ruto hakuna penye anaenda. Wewe chunga sana. Naona macho imefura huko na pressure tayari. William Ruto akichaguliwa mara ya pili, tafadhali uanze kutengeneza mashishi yako wewe mwenyewe kwa sababu mimi naona ukikufa.
William Ruto has many very advisors, very educated, but they are all flower girls.
Kujifanya wanajua na hawajui.
I was his deputy, so I know when I tell you, I know what happens.
Nye, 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 kuanzia asubuhi mpaka jioni.
He has two advisors whom he takes advice from.
Unahangaika na mapresha mingi. Pressure ni ya nini, Gachagua?
Pressure, pressure, pressure ya nini? Na kutesa tesa na nini?
Ndio ile sasa umepeleka utapeli mpaka kule Amerika.
I was received like a king.
Nilikuwa naambia wale wa Amerika msipee huyu mtu pesa yenu. Huyu mtu ni mtu kumbavu.
I had a good engagement with the people.
Ule mwenda simu alishindwa kufanya kazi huko, tukafukuza yeye, ndio maana anazunguka.
Ati kwanza wacha tuseme one term.
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari.
Ni two term na hakuna shortcut, ni two term.
Hii kazi tunataka tupewe, hawa kazi imewashinda.
Ndio unaona wengine wanajaribu kunipigia makelele, lakini makelele hiyo haini. I don't have time for that.
Ulikuja hapa mlimani ukatudanganya. Ukikuja hapa unatusamia mwathani agocwo. Unatuambia ati Ngai ni mwega, ati hende ciothe. Kwenda huko na hiyo.
Unajua watu waliona William Ruto usiku, hawajamuona mchana. Walimuona usiku, hawamjui vizuri, hawakumuona vizuri.
Kwenda huko na hiyo mwathani agocwo yako. Siku ingine huwezi danganya sisi. Na siku ingine sisi hatuwezi kusikiza maneno yako.
Niko na experience ya kutosha. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana. Si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno.
Wewe William Ruto, wewe.
Na wale wanapiga kelele huko nje, agenda yao ni nini? Hana agenda, ni kusema tu sijui nini, one term, sijui nani.
Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi.
Sasa hawa jamaa tutawanyorosha. Tunangojea tu kampeni ifike. Unajua Rais William Ruto bado hajagurumisha engine ya gari yake ya kampeni.
Wewe hapa ni kwangu. Bana ongea na ukali hapa.
Ati suddenly umekuwa clever. Umekuwa sasa uko na solution. Mbona siku ile ulikuwa na crown?
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona.
Ati alikuwa anaweka mitego, baadaye akaingia kwa mitego yeye mwenyewe.
Mimi na Riggy G tulikuwa namba 2, sio? Na sisi tukishikana si wataenda nyumbani.
So hao wanaume watakipata. Watakuwa na siku mrefu wakati tunaanza campaign.
Ruto must.
Hawa watu hawajui huyo jamaa. Najua mimi nimekuwa hapo tangu zamani. Wataingia kwa nyasi, kwa miti, watapotea.
Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Kitu gani kitatutenga na Ruto rais wetu? Ukabila tumekataa na uchochezi tumekataa.
Nyinyi mko na mpango ya kando?
Nawapenda mpaka bone marrow. I love you my good people.
Hata naona hapa naweza toka na mtu.
Huyu mama ako sawa si sawa? Ako sawa. Hata vile alivyo. Akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vikelekele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani si unalala kabisa?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Ni ukweli kabisa, Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Twende straight to the point. Reflection ya last 2 weeks ambazo zimekuwa nchini Kenya. William Samoei Ruto amecheza kama yeye, amekuwa akiinvest na Harambee Star. Utulivu umekuwa ukionekana instead ya watu kuchant pale "Ruto must go", wamekuwa wakichant Harambee Star, so utulivu umekuwa kwa njia moja wala nyingine. Lakini wapi, pale State House aliweza kukaribisha vijana waweze kukula mchele na kwincha na kuweza kupigwa picha na zile pikipiki na kujiandikisha ili kuweza kupatiwa baadaye. Wengi waliclaim ya kwamba wakupatiwa, naye Mudavadi anatumika kama kibaraka kuweza kusema zilirudishwa Katika kampuni ili kuweza kufanyiwa registration na baadaye wataweza kupatiwa. Hizi ni mali ya serikali, hizi ni za optic, zitachezwa nazo mpaka 2027. Hizi ni siasa, huwezi patiwa bure, na wengine wanaenda wanasema tu ati tulikuwa tumeendea tu pikipiki. Wengi walikataa mpaka kukunywa zile masoda, so ilikuwa ni downfall kubwa sana ama aibu upande wa William Samoei Ruto. Mambo ingine ni kuhusu Harambee Star, iliambiliwa zile affordable housing. Naye Kimani Ichung'wah kwa bunge anapeleka ile mada ya kusema ya kwamba hata William Samoei Ruto hana uwezo wa kuwapatia, ni ile tu alikuwa awasaidie kuhusu registration ya zile nyumba. Ai. Yaani hakuna ahadi ina boom boom, inaingia ikitoka, inaingia ikitoka. So hapo sijui kutaenda aje because registration, I think wale vijana hawezi kosa pesa ya registration, lakini ukiona wanapeleka hilo jambo mpaka kwa bunge, jua hapo kuna mtu anachezwa. So jambo lingine, wacha tuzungumzie direct kuhusu Mudavadi. Mudavadi anatumika vibaya, hata yeye ameanza kulaunch mitap za maji. Jamaa ameanza kuenda mpaka kuannounce mambo ambayo yanafaa kuannouncewa na Secretary General wa UDA. Kuna mgombeaji fulani, samahani, ameweza kuaga dunia ambaye ni mgombea wa kiti cha UDA kule Uluyani. Lakini sasa mbona huyu jamaa aende kuannounce vitu kama zile? Kuna pale hivi general secretary, hizo ni mambo za internal. Ameanza kutumwa ovyo ovyo, so anatupanishwa mbao. Tukifika 2027 huyo jamaa hata huenda atawachwa nje kama Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki ni mwingine. Hizo last 2 weeks hajakuwa na point yote ya maana, amekuwa tu akicheza tu kama kawaida ya sijui kama unaweza kuwa unapigana na mtu ambaye ameshatoka katika serikali, hana nguvu zozote ya za kiserikali. Instead kwa hivi sasa akuwe anapigana na mambo kama zile za Gladys Wanga. William Samoei Ruto amekuwa kule kwa mara mob sana. William Samoei Ruto ameshasema the way forward, anaenda sasa kuwork na mwanamke, na kuwork na mwanamke sio mbaya, lakini sasa ni kumaanisha huyu ndio opponent wake mkubwa. Rigathi Gachagua hakuna pahali wataenda kugombeana na yeye kile kiti cha vice president 2027. So mambo ni mawili, a concentrate ama awache jokes. Jamaa ni kama basi ako pale hata yeye kukula akisonga akisonganga. Haya tu ni maoni yangu tu nikiwa Mkenya wa kawaida through observation. Mtu mwingine ni Rigathi Gachagua. Yeah, this week wacha tuongoje ana jet back. Vijana wameshajipanga pale kumlaki airport, so mambo na kushikwa sijui, na pia sioni serikali ikidea kumshika. Mara ya kwanza watu wa mlima walinyamaza through impeachment, so this time sijui, hata yeye mwenyewe ndiye alisema wakati wa kwanza tulinyamaza na tukareact through kuimba, lakini wakati huu mambo yatakuwa mengine. So I think Rigathi Gachagua ako ile level ya mtu kama Raila Amolo Odinga enzi zile, kumshika ni untouchable kwa sababu hizi ni political movement ya hawezi shika jamaa kama yule, ako so strong kwa hivi sasa. So point number 4 ambayo nimeobserve last week ya siasa, kumekuwa na mambo mengi sana. Kumekuwa na masheria ambazo zimekuwa zikiwekwa. Mtu kama Murkomen amesema mkiweka video za Riggy G kwa mitandaoni muko matabani. Tafuta hiyo video, mi nasema tu reflection ya yale ambayo yamekuwa yakifanyika last week. So wacha tuone this week Rigathi Gachagua akirudi jinsi ambavyo mambo yatakuwa. I hope mambo yatakuwa sasa mazuri. I hope siasa za Kenya zitakuwa zinabamba moto, kwa sababu alikuwa ametoka kwa muda mrefu na anarudi. Kurudi kwake ni kumaanisha sasa ameshapata kenye kilikuwa kimempeleka USA. I'm very sure mfuko iko mzuri na lazima angeweza kukatiza ile sherehe ambayo ilikuwa imempeleka kule ya holiday. So lazima kuja ang'ang'ane na mtu kama William Samoei Ruto. So jambo lingine, yes of course, amekuja kwa sababu ya by elections ambazo zinafanyika nchini Kenya. Ya hiyo ni yes of course. Ni sita, lakini muhimu zaidi. Hapo ndio saa kitaumana in case Rigathi Gachagua atoke na nusu atoke na nusu, samahani, atoke na nusu ya wale wagombeaji wa bunge pale na inclusive kule Bomet, ni Bomet ama ni kule ndani kabisa.
Kule ambapo seneta aliaga dunia na Gideon Moi anapigania kile kiti. By the way, mi namuona akirudi, so wanang'ang'ania zile viti. In case akishinda tatu ya zile sita, Rigathi Gachagua atakuwa sasa ni noma, sio noma, lakini in case akikosa kamoja, hata kamoja, hiyo anafaa kusahau hata elections za 2027. So hii ni mtihani kubwa sana, iko so important. Watu wanadhani ni jokes, lakini ile ya kupimana nguvu, nipe nikupe. So I'm very sure amerudi, sio kwa sababu wengine hawafanyi kazi, lakini akiwa pale kuna mikakati 1 2 1 2 ambazo anaweza fanya, na usisahau pia kusponsor hizi vitu. Bila kusponsiwa hakuna mtu anaweza ingia. Kuingia tu kama member of parliament, kama una 10 million, ile tu hiyo tu ni ya kuanza, ile tu ya kusalimia mama boga pale, kuambia tu ajenda zako, 10 million hauwezi enda. Hii kitu inaenda mpaka 100 million. They know ni nini kitarudi pale, so hao watu wamejihami na pesa. So I'm very sure pesa zinaenda kupampiwa pale kama kawaida, wananchi tunaenda kupatiwa pesa, yeah. Ita depend kama utachukua na utapiga kura pahali ambapo unajua ni pazuri. Haya tu ni maoni yangu nikiwa Mkenya wa kawaida. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.